Alafu Abu Mariam anasema goli 20 bro, tusiziache. Asante sana kwa maoni yako. Nafikiri anaongelea hapa Bryan Mbeumo kwamba amekuwa na goli 20 msimu huu, jambo jema sana. Mwalukasa anasema kaka, nimechoka swala la Mbeumo, inawezekana tungemwacha tuangalie mwingine. Hapana, hatuwezi kumwacha kwa sababu dili hili litakamilika ndani ya muda wowote, na katika makala yanayofuata kaa nami nitakwambia kwa nini hatuwezi kuacha dili hili, kwa sababu ni mtu mmoja kama alivyo Cunha, Mbeumo pia ni mtu ambaye anaingia kwenye system ya Rúben Amorim vizuri sana na atabadilisha timu kwa kiwango kikubwa sana kuliko mtu mwingine yote ambao unaweza ukawazia. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha Bryan Mbeumo. Jambo la kufanya hapa ni kusubiri tu na kuona kama dili hilo litakamilika. Abu Mariam anasema kwamba Dokta, hata kama Brentford atakata 70 Man United watoe, kwa sababu Mbeumo ni mtu ya nakubaliana na wewe kabisa. Director My Feelings ametuandikia comment hapo, nashukuru sana. Alafu Mfariji Malukasa anasema naye amechoka swala Mbeumo. Alafu Mas Ferguson anasema yuko live. Asante sana Mas Ferguson, karibu sana. Ni kitambo sijakuona hapa, lakini nimefurahi sana angalau leo nimekuona. Sasa tuende kuongelea swala la tactical masterclass ya Rúben Amorim anapokuja kumsajili Bryan Mbeumo pamoja na Matheus Cunha. Kwa nini watu hawa wawili wanaweza kuwa na msimu mzuri na kwa nini wanaweza kawa na sehemu kubwa sana ya kubadilisha klabu ya Manchester United? Na nataka nikwambie hilo, na hii ndi makala ambayo nimekuandalia, ningependa tuzungumze pamoja, lakini pia nitafurahi ikiwa utaniachia comment baada ya kuzungumza makala hii. Nasiri Mohamed anasema leo Jumapili mchana ameshangaa. Kwa kawaida Jumapili huwa tunafanya live mbili kama ulikuwa hujafahamu. Jumapili huwa tunafanya live mchana lakini pia na usiku kama kawaida. Kwa hiyo najua mtazoea tu polepole, lakini Jumapili mara nyingi huwa tunakuwepo pia mchana kwa ajili ya kuzungumza makala au tunakuwa na discussion ya Q&A, tunakuwa na discussion ya keep and send na vitu kama hivyo. Inakuwa ni interactive show ambayo inakuwa inahusisha sana nyinyi ambao mnatazama kwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunapenda kufanya hivyo. Karibuni sana. Okay, sasa hapa naomba tuongee kwa nini Bryan Mbeumo na Matheus Cunha watakuwa watu muhimu sana katika usajili wa Manchester United. Sasa naomba nikwambie kabisa kwamba nafikiri wote hapa tunakubaliana kabisa kwamba katika msimu uliopita Manchester United amepitia changamoto nyingi sana hasa katika upande wa kufunga magoli, na hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya changamoto ambazo zimetufanya tuwe katika eneo hili ambalo tupo wakati huu. Kwa nini nasema hivyo? Kuna siku hapa katika video ya nyuma kidogo nilikwambia tofauti kati ya Manchester United, Aston Villa na Newcastle United. Moja ya vitu ambavyo niliviona kuwa vya wazi kabisa katika tofauti yao ni idadi ya magoli ya kufungwa. Ukiangalia idadi ya magoli ambayo Manchester wamefungwa msimu huu, ukiangalia idadi ya Manchester magoli ambayo Newcastle wamefunga na Aston Villa wamefungwa, ni magoli ambayo tofauti yao si kubwa sana Manchester United. Kwa hiyo ni kama tumefunga magoli sawa sawa tu au kidogo zaidi ya Newcastle ama Aston Villa katika msimu huu wa Premier League ambao umeisha. Lakini hawa tunaoongelea Villa na Newcastle wako 10 la juu, wengine wako Champions League na wengine wako nafasi ya 7 au ya 6 kama sikosei. Lakini sisi tuko nafasi ya 13 kwenye msimu huu wa ligi. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba ingawa hatujaruhusu magoli mengi ya kufungwa, lakini hatujafunga magoli ya kutosha. Ukienda kwenye difference ya magoli ambayo tumefunga, ukalinganisha na Newcastle United, ukalinganisha na Aston Villa, wametuzidi zaidi ya goli 20 katika magoli ya kufunga, na hiyo imewafanya wao wawe katika sehemu nzuri zaidi yetu. Kwa hiyo shida yetu kubwa msimu huu ilikuwa hasa ni kufunga magoli, na ndio maana kuja na makala hii ambayo naamini kwamba katika mfumo wa 3-4-2-1 ambao Rúben Amorim anautumia, anaweza akafanya masterclass chini ya Bryan Mbeumo pamoja na Matheus Cunha, timu inaweza ikawa tofauti kabisa na ikazaa magoli mengi sana. Nitakwambia kwa nini, kwa naomba ukae na mimi. Jambo la kwanza ambalo tuliongelea, point ya kwanza ni improved goal efficiency. Goal scoring efficiency. Hapa naongelea ufanisi wa kufunga magoli. Ukiwa na Matheus Cunha pamoja na Bryan Mbeumo na Bruno nyuma yao, unaongeza ufanisi wa kufunga magoli. Katika msimu uliopita tumekuwa na timu mbovu sana na tumepoteza nafasi nyingi sana katika kufunga magoli, ambapo Manchester United anakuwa timu ya 12 katika msimu kwa kupata shots 13-1 kwa nane penalty goals katika dakika 90, na ni timu ya 12, wakati Mbeumo peke yake amefunga goli 20, amekuwa na expected goals 12.3 kwa msimu, lakini pia akiwa na asilimia 16 ya kuconvert mashuti yake kuwa goli, kitu ambacho ni tofauti kabisa na kile ambacho kipo kwa Alejandro Garnacho ama wachezaji wengine wa Manchester United. Kwa upande wa Matheus Cunha, ukimwangalia yeye katika magoli yake 15 ambayo amefunga msimu uliopita, ana asilimia, ana magoli, amefanikiwa kubadilisha non penalty expected goals mara 15 zaidi. Yaani magoli yote ambayo amefunga ilikuwa ni non penalty expected goals na amepiga mashuti 75, lakini kati ya hayo asilimia 15 mashuti hayo yamekuwa magoli. Kwa hiyo kinaonyesha ubora wake wa convert chances. Maanake hawa watu wawili Mbeumo pamoja na Cunha ni watu ambao katika nafasi nyingi ambazo hawakutarajiwa wafunge magoli, tunaziita non expected goals, wamefunga magoli. Kwa hiyo maanake ni kwamba wana uwezo mkubwa wa convert chances ambazo wanazipata. Lakini ukienda kwa upande mwingine, kumbuka Alejandro Garnacho, kumbuka nafasi ambazo wachezaji wa Manchester wamekuwa wakipoteza mara nyingi sana. Ni nafasi Diogo Dalot mara kadhaa amepata nafasi. Kwa hiyo ni unaweza ukaona Rasmus Hojlund pia, unaweza ukaona pia kwamba tulikuwa na shida sana kwenye convert chances ambazo tunazitengeneza. Bruno Fernandes alikuwa anapiga pasi nyingi sana nzuri za magoli, lakini mwisho siku kwenye nafasi ya mwisho hakuna anayemalizia. Lakini ukiwa na Mbeumo, ukiwa na Cunha, nyuma yao kuna Bruno Fernandes, unawachia katika nafasi tatu ambazo Bruno anatengeneza angalau mbili au moja, itakuwa ni magoli, na hivyo tutaongeza goal scoring efficiency kwenye klabu. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo itatubadilisha tukiwa na Mbeumo na Matheus Cunha. Jambo la pili ni enhance the flank creativity. Hapa naongelea ubunifu katika flanks, yani katika pembeni mwa uwanja. Ukimwangalia jinsi ambavyo Bryan Mbeumo anacheza, ni mtu ambaye yuko flexible, anaweza akatumika katika nafasi nyingi za uwanja, anaweza akacheza kwenye inside 10, anaweza akacheza kama mshambuliaji, lakini pia anaweza akacheza katika upande wa pembeni. Wote hawa wanaweza kufanya hivyo. Mbeumo na Cunha wote wana uwezo mzuri sana wa kufanya hivyo. Sisi hatukuwa na dynamism kwenye wings, yani hatukuwa na watu kwenye wings ambao wanakuwa na ufanisi mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, lakini pia kuconvert nafasi ambazo wanatengeneza. Hapa naongelea mtu kama Alejandro Garnacho ambaye mara nyingi akitokea winga, ameingia ndani, amekuwa akipoteza nafasi nyingi sana za magoli ambayo alikuwa afungi. Wakati Mbeumo amecarry mpira, amedribble mpira mara 130, ikiwa ni progressive carries. Hapo tunaangalia mpira akikota mpira kwenda mbele, akitoka nyuma kwenda mbele ni mara 130, lakini amedribble mara 50, ambazo katika mara 50 hizo asilimia 49 ya dribble zake ni successful dribbles. Kwa hiyo kama amedribble mara 130, maana ni kwamba zaidi ya mara 165 zote amefanikiwa kudribble past defenders na kuingia kwenye boxi na create chances ambazo wengine wameweza kufunga magoli ama yeye mwenyewe akafunga magoli. Kwa upande wa Cunha pia amedribble mara 61, ni mara 11 zaidi ya Bryan Mbeumo ambacho amefanya, na pia amekuwa na success mara 44.5. Kwa hiyo hii inakwambia kwamba Cunha pia ni mtu ambaye ana dribble zaidi, lakini pia ana successful dribbles nyingi sana. Ameattempt mara 845 katika dribble katika msimu huu uliopita, tofauti na Bryan Mbeumo. Lakini unaona ukichukua hizi 845 za Bryan Mbeumo ukaweka na hizi za Cunha 130, unapata karibu mara 1000 za dribbles kwenye msimu mmoja kutoka kwa watu hawa wawili peke yake. Kwa hiyo I'm telling you, ukiwa na Bryan Mbeumo, ukiwa na Matheus Cunha, Bruno Fernandes, kuna Amad upande wa kushoto, defenders are not ready for that, kwa sababu ya vitu ambavyo hawa wanaweza kukupa kitu kizuri sana katika dribbles, katika kucarry mpira kutoka chini kwenda juu, lakini kuingia kwenye box na kutengeneza mashambulizi kupitia ubunifu wao wa miguu, lakini ana pace yao katika kukimbia. Lakini pia hawa wanaweza kucheza pia katika kama namba 10 wawili wakiwa nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Wote hawa wana uwezo wa kucheza vizuri kama namba 10, inside 10, right midfield na left midfield kwenye namba 10 wawili wa pale nyuma, alafu wakiwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuconvert chances kwa sehemu kubwa sana, watakuwa wanampa nafasi za kufunga magoli. Lakini pia ikiwa mshambuliaji ni aina ya mtu kama Gyökeres ambaye anaweza akafanya akarudi ndani au akaenda pembeni, manake ana create channels kwa hawa akina Mbeumo na Cunha kuingia kwenye boxi, lakini pia kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, utakuta mshambuliaji huyu hata asipofunga magoli mengi, lakini ata create nafasi nyingi zaidi kwa hawa viungo wawili wa chini kufunga magoli, kwa sababu wao wana uwezo wa kufunga, kudribble, lakini pia wanaweza kupiga assist. Kwa hiyo ikiwa na mshambuliaji kama Gyökeres ama yeyote yule, ikiwa ataweza kudribble vizuri, kuingia kwenye box, kwenda pembeni na kuchukua defender pembeni akaondoka nao, maana yake ni kwamba ataacha gaps na channels za hao wengine kuingia na kuweza kuleta madhara kwa timu pinzani, aidha kufunga magoli ama kutoa assist. Na ndio maana kuna mtu mmoja kwenye watazamaji wangu hapa alisema kwamba msishangae msimu unaokuja huyu Rasmus Hojlund ambaye unamuona ni mbovu, akiwa na Cunha na Mbeumo anaweza akawa mzuri sana, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira mbele, lakini pia akiimprove kidogo kwenye scoring ability yake anaweza akafunga magoli, sababu anakuwa na support kubwa sana ambayo mwanzoni alikuwa hana. Hiyo ni point ya pili kwamba Uwezo wa kuwa na ubunifu kutokea pembeni utaongeza nafasi nyingi sana za magoli, na hiyo ni sababu ya pili kwa nini Cunha na Mbeumo wataongeza ufanisi mkubwa sana katika kutengeneza mashambulizi katika klabu ya Manchester United. Jambo la tatu tunataka tuongelee playmaking creativity, yani uwezo wa kutengeneza nafasi kwa ubunifu wao wa miguuni, ambapo katika msimu uliopita kwa 30% ya magoli ambayo tumepata, no, 30% ya point ambazo Manchester amepata msimu uliopita zote zimetoka kwa Bruno. Maanake ukichukua zile point ambazo Manchester amepata msimu uliopita, 30% zimezalishwa na Bruno, aidha ni magoli ama ni assist. Maanake nini? Maanake ni kwamba kwa asilimia kubwa tulikuwa tunamtegemea Bruno peke yake afunge magoli, assist, apige mashuti, afunge foul, afunge penalty, yani everything katika Manchester inaenda kupitia Bruno. Bruno akidrop kidogo, akiwa chini ya kiwango, akiumia au hayupo uwanjani, timu inakuwa inacheza desperately bad kwa sababu ya kukosa Bruno Fernandes. Sasa ukiwa na mtu kama hawa unaongeza playmaking abilities zaidi ya Bruno. Kwa nini tunasema hivyo? Mbeumo amefanya sprinti mara 647 katika msimu uliopita, wakati Cunha amefanya sprint, amefanya pressure penalty, yani kukaa bia juu kule mara katika kila dakika 90 amefanya angalau mara 71 pressure, ambazo hizo ni pressure kubwa sana ambazo zinafanya katika mfumo wa Rúben Amorim ambao wa kukabia juu zaidi na kujaribu kufanya tunasema turnovers, yani kwamba timu inapokuwa ina build from the back. Mbeumo na Cunha ni watu ambao wanajua sana kupress. Nitaongelea vizuri kwenye point nyingine inayofuata, point ya 4, lakini ni watu ambao wanasaidia sana kwenye kutengeneza nafasi kuanzia pale pale kwenye box la mpinzani. Ukiwa na Bruno, ukiwa na Cunha na Bryan Mbeumo, wote hawa wana uwezo mkubwa sana kutengeneza nafasi, na hautamsubiri tu Bruno apige pasi ama atengeneze nafasi au ashuti, manake hawa wanaongeza pia faida kwa Bruno Fernandes, manake majukumu pia ya Bruno yatapungua kwa kiwango kikubwa sana, na hii itafanya awe bora zaidi kuliko vile ambavyo alivyo sasa. Kwa hiyo hiyo inawezekana ni point nyingine sana ambayo itatuongezea ubora sana kuelekea msimu ujao. Sawa, pointi nyingine ambayo nitaka kuzungumzia hapa ni high press synergy. Naposema synergy hapa anamaanisha kusaidiana, yani support. Synergism ni kitu ambacho kwamba watu wawili wanafanya kazi pamoja kudeliver kitu kwenye positive effect, yani kwamba okay, tuseme kwa mfano unampa unakumbuka kipindi kile tupo na Cavani na Ronaldo, walikuwa wote wana press, lakini Ronaldo press kuliko Cavani. Kwa hiyo Cavani alikuwa na press zaidi kuliko Ronaldo. Hiyo ilikuwa sio synergy effect, ile ilikuwa ni upande mmoja tu mtu ana press. Lakini tunapoongelea katika mfumo 3-4-2-1 wa Rúben Amorim, mfumo huu unataka watu wawe na pressing ya hali ya juu na kwa dakika zote 90. Katika msimu uliopita United imefunga goli 54 katika msimu uliopita, ambapo inaonyesha kwamba tuko nyuma sana kwenye pressing, lakini pia hatutengenezi idadi kubwa sana magoli. Lakini Mbeumo akiwa katika upande wa kulia, Cunha akiwa katika upande wa kushoto, hawa watu wamefunga zaidi ya goli 17 ambazo zote hizo zimezaliwa kutokana na pressing structure ya hizo timu mbili. Kwa hiyo ya watu wao wawili. Maana yake ni kwamba ukiwa na hawa watu wawili wote wanafanya kazi ya pressing kwa mabeki wa timu pinzani, utalazimisha makosa mengi sana na hivyo kuongeza idadi kubwa ya magoli ambayo yanatokana na timu kufanya makosa zinapokuwa zina build from the back, kitu ambacho Rúben Amorim anakihitaji sana. Kwa sababu ukiangalia Mbeumo, Cunha ni watu ambao wana nguvu sana, wanakimbia dakika zote 90, wanaweza kupress dakika zote 90, lakini pia hawachoki. Maana yake ni kwamba watakuwa na hicho kitu ambacho tulikuwa tunakikosa kwa watu wengine kama akina Garnacho na wengine ambao mara nyingi hawawezi kutrack back, hawawezi kupress kwa muda mrefu, lakini hawa wanafanya relentless pressing kwa dakika zote 90, na hiyo itakuwa ni kitu tofauti kabisa ambacho tumewahi kuona katika klabu. Kwa hiyo hii kitu high press ambayo wanaifanya hawa vijana wawili wakiwa na mtu kama Bruno nyuma yao itaongeza nafasi kubwa sana ya magoli na klabu itakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kufunga magoli kuliko ambavyo tumefunga katika msimu uliopita. Jambo la mwisho, point ya tano ni tactical flexibility and balance. Naongelea kocha akitaka kufanya tactical tweak, akitaka kufanya mabadiliko ya kiufundi katika timu, katika mechi husika ama katika kipindi fulani cha mechi husika. Ni rahisi kufanya hivyo ukiwa na mtu kama Bryan Mbeumo na Matheus Cunha, kwa sababu ni watu ambao wako flexible. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba miongoni mwa taarifa ambayo nilisoma siku moja Manchester Evening News walisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo klabu inazingatia inapotaka kufanya usajili msimu huu, kwanza inaangalia wachezaji ambao wengi kwa asilimia kubwa wawe tayari wamezoea Premier League, lakini jambo la pili wanaangalia tactical flexibility, yani mtu ambaye hawezi kucheza nafasi moja uwanjani, mtu ambaye anaweza akatumika katika mazingira tofauti tofauti. Mfano Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho tumeona jinsi ambavyo ana struggle alipotolewa kwenye winga na kuweka kwenye right midfield, kwenye left midfield, kitu ambacho si kawaida yake. Lakini Cunha, Mbeumo wana uwezo wa kutumika katika flexibility ya hali ya juu na kuzaa magoli mengi sana. Kwa hiyo itampa nafasi nzuri kocha kuweza kutengeneza tactical twitch nyingi sana akiwa nao, kwa sababu anaweza akamtumia winga, siku nyingine akamtumia pembeni, siku nyingine namba 10, siku nyingine mshambuliaji, vyovyote vile ili kuzaa matokeo. Kwa hiyo inaongeza sana ubunifu kwenye timu na kumpa kocha uwezo mwingi wa kufanya twitch za kiufundi ili kuweza kupata matokeo katika mechi fulani husika, kwa sababu hawa nilikuwa naangalia takwimu zao, ukiangalia magoli 17, assist 6 kwa Cunha, magoli 20 kwa na assist 9 kwa Mbeumo. Hawa wote nakuonyesha kwamba licha kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, lakini pia wana uwezo mkubwa sana kurudi nyuma na kulinda katika sehemu hiyo. Kwa hizo ilikuwa ni point 5 ambazo zinasaidia kuona kwa nini Manchester tunahitaji sana kukamilisha usajili wa Mbeumo na Cunha. Clinical finishing, dynamism, dribbling yao, uwezo wao kutengeneza nafasi, kupress pamoja, lakini pia uwezo wao kuwa flexible kwenye nafasi tofauti tofauti kutaongeza kitu kikubwa sana katika klabu ya Manchester United, na ndio maana nakwambia kabisa kwamba Rúben Amorim na klabu ya Manchester lazima wahakikishe kwamba vyovyote vitakavyokuwa wanakamilisha usajili wa Bryan Mbeumo na Matheus Cunha, kwa sababu itakuwa ni timu tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi wanaweza kudhania. Kwenye comment unaweza ukaniandikia maoni yako hapo kuhusu kile ambacho tumezungumzia hapa kuhusu Cunha na Mbeumo. Kuna rafiki yangu mmoja nafikiri Richard Matias ama nani nimesahau, kutoka China, aliniambia kwamba ni vizuri niongelee hii mada, tuzungumze pamoja hapa tuone jinsi ambavyo Cunha na Mbeumo na Bruno Fernandes wanaweza kutumika pamoja kwenye klabu ya Manchester na kujaribu kuiboresha timu hiyo kwa sehemu kubwa sana. Na hicho ndicho ambacho nimekuandalia, lakini kwenye comment pia ningependa uniandikie maoni yako kuhusu hilo na kile ambacho naona kinaweza kutufaidisha katika uwepo wa Cunha na bwana Bryan Mbeumo, lakini pamoja na Bruno Fernandes ama mshambuliaji mwingine ambaye klabu itampata. Asanteni sana, naomba nipitie maoni kidogo hapa ya kile ambacho ameniandikia hapa. Okay, pointi nyingi sana, maoni mengi sana. Shabani Abdul anasema halafu kuhusu mbadala wa Eriksen alikuwa nani? Cosmo tunatakiwa tupate mbadala wake. Nilimsikia anatajwa Richard Rios wa kule nchini kule timu ya Palmeiras, anatajwa kama anaweza kuchukua nafasi ya Eriksen, lakini bado dili liko halijawa matured, bado ni nafasi bado liko hatujui itafikia wapi, kwa hiyo tusubiri tuone kuhusu dili hilo. Alafu Suleiman Dani anasema habari yako kaka, uko poa? Wewe nilitaka kujua dili la Mbeumo limeishia wapi mpaka sasa, maana da tushachoka kila siku dili la Mbeumo kaka, dili litakamilika kaka, eh? Dili hili linakamilika, ni swala la muda, tusubiri wiki hii tuweze kukamilisha dili hilo. Mwalukasa sana, nimekuelewa sana kaka, makala yako Mungu atusaidie likamilike katika dili la Mbeumo. Asante sana bwana Mfariji Mwalukasa kwa kuelewa vizuri makala hiyo. Ningependa watu wengi mniandikie maoni yenu kuhusu makala hii ambayo tumeandaa, na kama ni vizuri tuwe tunafanya hivi mara nyingi zaidi, tuwe tunaandaa makala kama hizi kwa ajili ya kuongea vitu vya ndani kidogo kuhusu jinsi ambavyo timu inapaswa kupata matokeo. Shabani Abduli anasema kwamba vipi kuhusu Amad na Mbeumo akicheza na Cunha, Amad anaweza kufiti kwenye wing back kwenye swala la kuzuia, so kuna baadhi ya mechi inabidi tuzuie vizuri, hapo hapo ni vipi? Shabani Abduli anaongelea kuhusu jinsi ambavyo Amad pia atakuwepo. Hii ni makala nyingine sasa, umenipa makala nyingine hapa. Hii ni makala ya kufanya. Hii ni makala ya kufanya kwamba vipi matumizi ya Mbeumo, Cunha, Amad kwenye wing back au nini itakuwaje kutumia, lakini nitaandaa makala nzuri kwa ajili ya hiyo. Lakini kwa ufupi naomba nikwambie kabisa kwamba jambo la kwanza kulijua ni kwamba Rúben Amorim huwa anapenda kutumia ma wing backs, mawinga kwenye ma wing backs. Yaani upande mmoja kunakuwa na Patrick Dorgu ambaye ni wing back, lakini upande mwingine kunakuwa na wing ambaye ni wing back, ndo anamtumia Amad. Nafikiri ndio mpango wa Rúben Amorim, lakini tutaona kadri ambavyo itakavyokuwa. Manchelo Trask anasema kwamba I believe on that point kwamba Holland can be good when Cunha and Mbeumo in front line, it makes sense.
Asante sana Mancholo Trasco. I think hata mimi I think it makes sense. Kunawezekana kwamba akawa mzuri pia Rasmus Højlund kutokana na usaidizi ambao ataupata kutoka kwa Cunha na huyu kijana mwingine Bryan Mbeumo. Halafu director Ma Feelings anasema kwamba hawa madogo anakuja kutoka nje ya EPL, wanakutana na pressure kubwa na nguvu za mabeki ya EPL na ubora huo, then wana flop, ila ikitokea EPL wanakuwa wanalijua hilo. Ndicho kitu muhimu ambacho tumezungumza hapa. Asante sana maoni yako kwa director Ma Feelings kwamba tukipata watu wa tayari ambao kwenye ligi ya Premier League wanakuwa tayari wana uzoefu mkubwa kwenye ligi, na hilo inasaidia sana kuwa na maboresho makubwa sana. Alafu Shabani Abdul anasema mimi naona Mbeumo na Cunha wakicheza pamoja, mimi naona hata Højlund anaweza kuwa mfungaji mzuri cause Højlund alivyocheza na wakina Garnacho alikuwa wamlishi, na ndio maana Højlund alikuwa hafungi sana. Pointi kubwa sana, chukua tano Shabani Abdul. Ni kweli na hicho ndio ambacho nikiongea. Kuna uwezekano mkubwa sana Højlund akawa mzuri chini ya ukiwa na washambuliaji wengine kama Mbeumo na Matheus Cunha. Alafu director Mafiliz anaongelea kuhusu Victor Gyökeres, sioni kama ni mchezaji mzuri. Bora wachukue mchezaji mwenye umri mkubwa kutoka nje ya EPL then chukue hawa madogo, maana EPL inahitaji experience ya ligi au experience mpirani. Asante sana director Mafeelings. Alafu Shabani Abdul anasema dili la Mbeumo dili lake naona lipo kimya sana, dili linakamilika, msiwe na wasiwasi. Kasimu Chaugamba anasema dokta, tunaomba pia ugusie kidogo kwenye right side ambapo Mbeumo na Amad watakuwa wakishirikiana. Hiyo ni mada nyingine nitaifanya siku nyingine, pia nitakuandalia pia makala hiyo, jinsi ambavyo tutaongelea pande zote mbili, tutaongelea upande wa kushoto na upande wa kulia, jinsi ambavyo zitakuwa zina interact kuweza kuboresha timu ya Manchester United. Okay, lakini nipe maoni sasa kuhusu mada ya leo, mmeionaje na kama kuna kitu cha msingi ambacho tumepata. Breezy Moses anasema kama natamani kuanzia sasa swala la Mbeumo utuletee ikiwa limeisha kaka, maana sio poa, ila ni wazo tu kaka. Hata mimi natamani iwe hivyo. Yaani Breezy Moses ulikuwa kwenye akili yangu. Mimi natamani nisiongelee tena deal la Mbeumo kabisa. Kule Instagram na X kule nishaacha, siongelei kabisa deal la Mbeumo. Ila nikija hapa YouTube nyinyi mnaniulizia update, kwa hiyo inakuwa ni vizuri kuwapa update. Hamwezi kuniuliza afu nikanyamaza. Ni jukumu langu kuwapa update nyinyi. Kwa hiyo mkiniuliza nitawaambia habari za karibuni ambazo ninazo, lakini ningependa nisubiri tu dili kamilika nije nikwambie hapa, jamani, tumekamilisha usajili wa Bryan Mbeumo. Lakini bado naomba nikwambie kabisa kwamba wale wote ambao mko live ambao mnafuatilia Mbeumo, naomba niwahakikishie dili hili litakamilika. Ni swala tu la kuwa wavumilivu. Okay, Samuel Taura anasema lingine ni huo mfumo anaotumia huyu kocha ndiye haufanyi katika ligi ya Uingereza. That's not true, sio kweli kabisa hicho kitu. Huo mfumo ni mfumo bora sana, na ukija kutiki nitakuja kuniambia kwa nini mfumo huo ni bora. Ni swala tu la kuwa na profile za wachezaji ambao wanafiti vizuri kwenye mfumo. Chaugama anasema makala bora sana hii, asante sana. Mancho anasema ila yule Manchola, asante sana kwa maoni yako. Tunajaribu kutafuta content za aina tofauti tofauti, lakini pia tunajaribu kuona pia maoni ya watu wengine pia, kwa sababu maoni ya mtu mmoja pia inakuwa sio kila siku mtu mmoja tu inakuwa hairidhishi sana. Ni vizuri kupata pia maoni pia ya watu wengine pia, na hii ni channel yenu nyote pia, kwa hiyo sio kila siku mimi nakuja tu hapa na siku nyingine tunapata maoni ya mtu mwingine pia, inakuwa ni jambo la kuvutia vizuri sana. Yandu ako naye anasema dokta, kipindi chako kikifahamika na wengi tutasimamisha shughuli zote kupata update. Ubarikiwe mno, asante sana kwa maoni yako, kwa kunitia moyo. Alafu Samuel Taura anasema Man United isipofanya haraka uamuzi huo, wachezaji wote nao walenga watawakosa wote. Nasiri Mohamed anasema mchana kulikoni, nisha kujibu. Okay, nafikiri comment zote nimefanikiwa kuzikamilisha. Okay. Kasim Chaugamba anasema kwamba Bruno anahitaji defensive midfield ili aweze kuzalisha nafasi nyingi. Mpango wa timu ukoje kwenye hili? Inatajwa sana, kuna CDM anatajwa kadhaa, na pia taarifa ambayo nimesoma leo kuna uwezekano mkubwa Casemiro akabaki pia. Kwa hiyo na Casemiro amecheza vizuri sana msimu huu amecheza vizuri sana, kwa hiyo akibaki pia anaweza akawa na kitu cha muhimu sana. Godwin Gervas anauliza kuhusu goalkeeper, nishakwambia kuhusu goalkeeper, video hapo unaweza ukapita hapo nyuma utaona. Idrisi Mwagore anasema anaingia sasa hivi habari za Mbeumo na Victor Gyökeres, naomba ukae hapo hapo. Video hiyo ina maelezo yote, unaweza ukairudia hapo nyuma, nishazungumzia kila kitu kuhusu madili yote hayo.
Sawa basi guys, nawashukuru sana. Karibuni tena hapa leo saa 4 usiku tutakuwa na live nyingine muhimu ambayo tutakuwa tunapeana update kuhusu Manchester, lakini pia tutakuwa na mazungumzo kadha wa kadha, maswali yako tutayajibu, lakini pia comments. Unaweza ukaona hapo chini tumebadilisha. Sasa hivi channel yetu inaitwa UnitedRedVerse, na unaweza ukaona hapo tunapatikana kote kule, inaweza kuwa ni Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube, Threads, mitandao yote ya kijamii. Jina ni hilo hilo UnitedRedVerse. Hakikisha unaifollow mitandao yote ya kijamii ili kuhakikisha kwamba unapata update zote za klabu ya Manchester United, lugha adhimu ya Kiswahili kwa sehemu kubwa sana huku Afrika Mashariki. Lakini pia naomba usubscribe hapa kama hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii penda. Lakini jambo lingine pia naomba unisaidie kushare kwa wengine pia channel yetu hii ili tuweze kupata wageni wengine na kuendelea kukuza channel yetu na community hii ambayo inazidi kukua kila siku. Lakini jambo la mwisho, ninawashukuru nyote ambao mnaendelea kuniunga mkono, kunisupport kwenye live, lakini pia kuja hapa kunipa maoni yenu, kunicheck inbox, kunitia moyo, kunipa ushauri, na yote hayo mnayofanya mimi nathamini sana, na kila siku naahidi kwamba nitajitahidi kuendelea kuboresha kila siku ili mpate kitu ambacho ni bora zaidi kila siku katika sehemu zote ambazo zinahusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandez, namba kwa sasa nikutakie wikendi njema. Tukutana hapa tena saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa ni United Red Vest.